Ulikuwa unabonga juu ya vile in Japanese families it's very normal for a family to shower together.
Yeah, it's very normal, especially most of the time, yeah.
That's mom, dad, kids. Na wote wako ndethe ndethe.
Kwani unashower na nguo ya nini? Ikiwa kuna public baths where unashower na strangers, what about family?
But strangers ni sawa.
Zi, wacha tuanze na the family. Wacha tuanze na the family kwanza kabla tuende kwa strangers.
Family. Hey.
Sasa uko hapo tu naangalia tu deki ya budako tu.
Yeah.
Alafu sasa hiyo mnaenjoy mko na deki ndogo. So naangalia budako kwa like cheki juu jeans pale zimenifikisha. Umekatika na budako.
I think maybe that's the first step of learning about your sexuality.
Yeah.
Yeah. I think Mwafa alikuwa hapa, alikuwa anasema anatembea na ngodha, kwa sababu anatembea na ngodha akabadilisha story.
Ah, si nani Rapture, Rapture.
Unakumbuka? Rapture, sorry, Rapture, yeah. Exactly. So I think that's step number one towards really, it's also bonding because we to connect wote nini nini.
Yeah. Yeah. Ah, gozi jo sitaki ku.
Yeah, nani,
That's messed up.
Yeah, jo hiyo.
yeah, hapo unagundua you start seeing the differences.
Mm.
Yeah, unashangaa mbona mzae huku kumeanguka hivi, ni nini ilifanyika?
Alafu kosa. Alafu Japan ni tumjaka, si ndio?
It's traumatizing.
Yeah, ni tumjaka huko.
Eh, si unajua hivyo?
Tuko na mahudi huko, tuko na mahudi huko.
Yeah.
Tumjaka jo tumevaa ngozi nne jo.
Ah, mahudi huko mbaya sana.
Ah, unajua ka ngozi nne kakishazeeka kakishafikisha ka 90 kako kamejaa mbaya.
Kamejam.
Alafu wanyoangi.
Cheki jo. Anyoi futa lakini hawezi nyoa. Kona jo utaona na watoi mkiwa ndethe. Like that's such a, oh, whatever society.
Huko ukinyoa, yani it's like when ni poko, yani you are a perv.
Yeah. Yeah, cause kitu moja sasa inanibamba ni like wajaka kuna kuwaga na hiyo threat maparents hupatia watoi wao. Ile ya abulonyoreni duk. Ile nitakuvulia nguo.
Mm.
Like it's used as
Yeah.
Yenyewe.
a curse.
Yeah, I can curse you, you know.
Yeah.
Yeah, so if your parent tells you that, it's a curse.
Yeah.
Kumbe in Japan that's just dinner. Like
Yeah, Japan, that's a dinner on Tuesday, bana. It's nothing.
yeah, jo. Kusa Japan kama mnaweza shower pamoja, hiyo maanisha tu unaweza kuwa tunabonga tu na budako tu akiscratch nuts zake tu like iko
Yeah. Yeah, ni normal.
like what the fuck?
Exactly.
I don't know.
Na wako wanaulizana, you guys don't shower together?
Tembea kwingi ona mengi jo.
Exactly.
Alafu sasa kitu interesting ni budako hawezi kushtua na zile za who has the biggest dick in the room, iko like ni nini?
Baba nimeona, cheza chini mzee, cheza chini, enzi zako zilipita.
Yeah. Yeah, buda. Yeah.
Okay.
Unaulizana budako, are you really my father?
And how did you come to know about that?
Eh, hiyo ni nini?
Ama ni msee alikuambia, a colleague alikuambia like nimechelewa.
It's been 10 years, bro. I've mixed with Japanese. Bro, nilikuwa naambia Mwaf before. Sasa mi Tokyo mi ni ordinary more than Nairobi. It's 10 years almost, Buddha. In 10 years nimekuja Kenya only 3 times and the longest I've stayed here ni 2 weeks.
Mm.
Of course nimetravel hizo country zingine, vacation na mashosho saa zingine, but yeah, Japan, bro.
Yeah.
Oh, okay.
You will learn, you'll read about it because you are there, whether you like it or not. Hizi ni vitu utaona, ni vitu utafeel.
So hiyo family shower inaitwa? Iko na jina?
Ah, sidhani kama kuna jina.
Haina jina. Alafu sasa uko nasema pia kuna community shower.
Kuna community shower inaitwa onsen.
Onsen.
Onsen, onsen.
Because your community shower, I think it exists in Luoland in a different way. Ile ya Luoland ya wadhi aora. So aora ni ile ni kaa rive.
Ah, sio hiyo. Aora. Mdufo.
Mm.
So mkienda rive, zi kuna watu tu enda kuoga.
Yeah.
So unapataga mostly hizo ututu, kuna ututu shallow rivers or something, streams.
Mm. Mm.
So unatafuta tutu mawe tuwili, una balance pale, unaoga na maji ya nini ukiwa. So raya za ocha waga zimezoea.
Mm.
So the same shit na Japan, tunajua tu katu tuka foreskin tu kamehang tu pale ukioga roho safi, si ndio?
Yeah.
So that exists in Luoland.
Yeah.
But sasa ni different from hii yenyu, because hii ingine unasema tu ni
Yes. Hii ni kama tuseme hapa ile building ni hoteli.
Yeah.
Alafu kuna open space na nyuma na iko na natural springs.
Yeah. Yeah.
So hizo natural springs, they believe your water ni softer na iko na some body nourishing chemicals or whatever.
Yeah.
Unaenda hapo unalipa so yako 3, unatoa nguo zako hapo unaweka kwa locker, unachukua kifunguo ya locker, kabla uingie huko una shower, shower fiti, tembea ndethe, unaingia hapo unatulia ndani ya maji.
Yeah.
Kuna water different na different temperatures and different minerals.
Yeah, that makes sense.
Unatulia hapa 2 hours, umetulia tu, una watch view, unatulia, unavuka in the next water, maybe hotter than that, maybe bubbling. Kama ni moto sana, uko ndani hivi unatoka unakaa hapa. Mjulubembe ina hang tu inakula oxygen mdogo mdogo, kila msee ako shughuli zake.
Yeah.
Namaliza kwa 1 hour 2 hours, unatoka unajitoa.
Yeah, lakini
So kuna time huwezi chukua video calls.
Ah, zi, hapo hakuna simu. Hapo is
Hakuna simu.
Hakuna
phone free
Prohibited.
simu.
zone.